Welcome to yet another episode of Kilimo Diaries here on TV47. My name is Sheila Chelangat.
And I'm MC Jaffe, na siku ya leo tuko katika shamba la Muchiri, hapa ni Githunguri, Kiambu County.
We are ready to learn all about milk production.
Sheila, did you know that cows are not the only animals that produces milk?
Which other animals?
Tuko na camels, tuko na donkeys, name them.
But today we are focusing on cows, and we are ready to meet our model farmer to learn about what are some of the factors that contribute to milk yield.
Uko tayari kuproduce?
I am very ready. How about you?
Let's do this.
Let's do this.
Hello, hello. Anybody home? What's up, bro?
What's up, what's up? Yes. Oza, oza.
Nguvu ni mingi bro, ni maziwa au?
Ni maziwa bana.
Nasikia uzito bro.
Yes.
Yes.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Naona you have the milking bucket. Is it time for milking already?
It's time for milking. Even we are late.
Oh, tumechelewa eh?
Mumechelewa kabisa.
Lakini we are here.
Lakini mumefika.
Tushafika.
Karibuni sana.
Asante sana bro.
Asante sana.
Asante.
For someone who is watching, Jesse, how long have you been involved in dairy farming?
I have been dairy farming for 7 years now. Yeah.
What motivated you to start dairy farming?
Okay, kitambo sana nikiwa high school nilikuwa na hiyo mambo ya agriculture, si unajua. So we visited the Egerton University. Mimi nikaona ng'ombe zikanifurahisha. So when I came back, mimi niambia my father I want to start dairy farming.
Na ukapenda.
So back then nilianza hapo dairy farming na ng'ombe za baba yangu.
Wow.
Ah.
What type of breed do you have inside there now? How many are they in number?
Right now I have 25 cows, Friesian breed. Yeah, but we have done crossbreed of Friesian and Fleckvieh. Yeah.
Okay. And of those 25, how many are being milked at the moment?
At the moment we are doing 18 cows. Yeah.
Okay.
Labda utuambie the quantity of milk ambayo you get per day.
Normally we milk 600 liters, but because kuna wengine wako na mimba saa hii, we are doing 450 liters per day.
I hope tutapata some maziwa.
Looks like kuna take away.
Maziwa iko. Maziwa ni kwa wingi.
All right, si twende basi kwa shamba tuone.
We have Jelly, we have Joy, we have Mele, we have Mayflower, Mascuman.
Ona Mere, Naomi.
Yes.
All right, Muchiri, we have gone through the farm and we must say we like it.
Oh yeah, kwanza nimependa kuna majina, nimeona Sheila, nimeona Queen, nimeona Naomi, nimevuta.
Have you seen Sheila for real? Have you seen Sheila?
Yes, I have.
All right, Muchiri.
Yes.
Let's begin with now, the whole topic of milk production. Just repeat to us, how many times are these cows milked and at what times do you milk them?
Tunakamua mara tatu kuanzia asubuhi, tunaanza around 4 a.m., then tunakamua hadi 6, then tunakamua saa 8, then back 6 in the evening.
Na ukiweza chelewesha kidogo tu hivi, ita affect milk production?
Ita affect juu ng'ombe imezoea, kama ni saa 10 asubuhi imezoea kukamuliwa saa 10. Na hizo ng'ombe utapata zimeanza kuamuka, zimeanza maybe kupiga sauti. So tukichelewa tutakuwa tunaikosea.
Sasa Muchiri, unatumia methods gani ku milk ng'ombe?
Tunatumia manual. Tumekuwa tukitumia machine previous, but vyenye tuliona vyenye machine huwa ina affect, tukaanza kutumia manual. So kama stima imepotea na tulikuwa tunakamua na machine, tukienda kukamua na mkono, ng'ombe zinakataa juu zimezoea hiyo speed ya machine.
Okay.
So sisi tukienda kukamua unapata inaficha hiyo maziwa. Tena juu ya mastitis, machine ikikamua huwa inabakisha maziwa.
Okay.
So sisi tukienda kukamua tena na mkono pale na ilikuwa machine pale ndani inafungia hiyo maziwa. So ng'ombe ita end up kugonjeka hiyo mastitis.
Ya, ndio maana tuka prefer kutumia manual.
Okay. And labda speed ya mtu mmoja kukamua ng'ombe mmoja, it takes how long hivi?
Just 5 minutes to milk 30 liters.
Labda sasa kwa sababu tushafika kwa milking, what are some of the steps do you take in your farm to ensure kwamba hygiene is maintained during the milking process?
Okay, kwanza tukiamka asubuhi, kwanza tunakuja tunafagia. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Juu tunaamka 3 p.m., 3 am, tunakuja tunafagia, then from there tunakuja kukamua. Tukianza kukamua lazima tukue na maji moto. Lazima tukue na mafuta yenye iko na dawa. Then after kumaliza kukamua, kuosha hiyo kiwele yake, tumemaliza kukamua, lazima tuoshe tena na tuipake mafuta.
So that's the process you'll repeat for all the cows.
Hiyo ndio process ya kwanza.
Umesha kama umehakikisha kwamba hygiene, maziwa is uncontaminated, how do you store?
Tunakamua tukipeleka kwa dairy, mahali huwa tunapeleka. So immediately tukikamua tunaweka kwa container zenye tunapeleka nazo, inaenda. So hakuna kukaa na maziwa kwa farm. Immediately tukikamua inapelekwa. Kama ni asubuhi tunapeleka saa 7, then even jioni.
And in terms sasa of the milk quality, how do you test that on your farm? Ujue kwamba huyu ng'ombe leo hajanipatia milk ambayo ni ile quality ambayo inahitajika.
Okay, tunakuanga na ile data tunakuwa nayo ya kujua huyu ng'ombe akizaa ameanza this production. Kama amepeak na 30 liters, akirudi chini 28, huyo ng'ombe tunajua hayuko sawa. So hafai kurudi chini. Actually anafaa kuwa anaongezea. So the time hata mkulima mwingine akipata ng'ombe yake imeanza kuteremsha maziwa, huyo ng'ombe ameanza kuwa na shida. And the moment umeona ng'ombe amekuwa na hiyo shida, kwanza utaangalia ni mastitis kwanza. Hiyo ndio utaangalia. Juu huwezi lala leo, the following day unapata ng'ombe ako na shida. Then kitu ingine huwa ina affect ni pneumonia. Pneumonia inakuja na mahali ng'ombe huwa inalala. Mostly unapata kuna watu wengine wanatumia hizi carpet. Sisi tunatumia sawdust. Juu unapata carpet iko na hiyo unyevunyevu. Kama ni kuosha, tumeosha hiyo asubuhi bado haijakauka vizuri na ng'ombe ameenda amelala. So unaona anavuta hiyo moisture na ndio inaiharibu.
Umesema una prefer sawdust. So how long do you change the sawdust yenye ng'ombe amelalia?
Every week
Nimesikia ukimention mambo na mastitis. Sasa kama ng'ombe ako na hiyo shida, what do you do as a farmer?
tuko na mashine ya kutest mastitis every morning. Lazima tutest na jioni. So kuna venye tutaona iko na hiyo ng'ombe iko na shida ya mastitis. Hiyo inakuanga like normal, ng'ombe anaweza kuwa nayo. Lakini tuko na daktari available mwenye tukiidentify ng'ombe ako na mastitis tunamweka kando na hiyo maziwa tunaiweka kando, hatuwezi peleka kwa dairy.
Kwa dairy.
Tunaiweka kando, then daktari anakuja anaitibu.
Naitibu.
Wacha tuende pale kwa milk yield sasa, Bwana Muchiri. Tuseme kila ng'ombe anakupatia lita ngapi per day? Kila ng'ombe.
Average tuko na 30 sasa kuendelea juu. So hakuna mwenye ako chini ya 30. Kama ako chini ya 30, maybe akuwe ako na mimba.
So kila
Ama ako isolation, maybe ako na kashida fulani, lakini ng'ombe wetu wanakuanga 30 liters and above.
Na what kind of breed do you feel inakupatia more milk in the average?
So far nimekuwa nimedeal na Guernsey, nimedeal na Ayrshire, but hizo sahi ukiangalia kwa famu hakuna sahi. Juu hizo milk yake ilikuwa like 25, inakuwa 20, na huyo ng'ombe anakula the same na mwenye nita feed, I mean like Friesian, mwenye nita feed the same quantity na anipatie maziwa mingi. So tunapata sahi tunatumia Friesian na Holstein. Then kuna breed ingine najaribu kuintroduce kwa farm inaitwa Fleckvieh. Fleckvieh, okay, normally wanakuanga wana take long kuzaa, kukuzalia kwa farm. So wao watazaza hadi 10 times, lakini hawa lose ile nini, ile body stature. So utapata huyo ng'ombe ako sawa na amezaa mara 10, unaona. So hao ndio tunajaribu kuintroduce na maziwa yake ni mingi. Then ukiwa na huyo ng'ombe kama amekuchocha kukamua, unaweza muuza nyama, bado body score yake ni kubwa.
And I know for milk yield yenye ni best, inahitajika kwamba hao ng'ombe wanakunywa maji enough. Is there a correlation between water intake na the milk that will be produced on the farm?
Yes. Haya, ukiangalia kwa farm utapata kuna hay, kuna boma Rhodes na kuna sasa hizi commercial feeds. Hizo ndizo, hiyo ni dry matter, ndio maana tunazipatia ili tuweze hiyo ng'ombe iweze kukunywa maji. Mimi ni boma Rhodes na hay, hiyo ndio inasaidia. Hiyo ni dry matter yenye itasaidia ng'ombe kukunywa maji.
Na labda maji ikichukua low quantity ya maji, does it affect milk production?
Yes, ita affect. Juu hata maziwa ikitengenezwa lazima ikuwe imekunywa maji vizuri.
Na umemention dry matter na wet matter, ulisema kuna feeds zenye ni wet hapa. So what is the significance of that?
Okay, unapata tuna mix zote pamoja, like kuna Napier. Napier lazima hata tuidry, hatuwezi ipatia direct from the farm. So lazima tunaidry. So kuna ingine inaitwa pineapple leaves, hizo tunaipatia. Hiyo inajaribu kuongeza, unajua, energy.
Oh, ni hiyo yenye inaleta hii harufu nzuri yenye tunasikia.
Kuna hata wewe ukikunywa sukari ama mtu akianguka akunywa ka glucose unapata momentum tena.
Inakaa mint, mint, mint namna hii.
So hiyo ni kama inaiongeza hiyo momentum. Juu huyo ng'ombe tunakamua na maybe kuna mwingine ako na mbegu. So at some point utapata huyo ng'ombe amebeba hiyo mbegu na tunataka kumkamua. Juu lazima afike 6 months, 7 tumfungie hapo.
Okay.
Labda Muchiri, during dry season na rainy season, does it affect milk production?
Especially hapa kwetu Kiambu, juu hatuna ile shamba kubwa ya kupanda majani, so unapata like either sisi tunatomboka kwa mfuko tunaenda kununua, so unaona the more tunaingia kwa mfuko, the more tunapata profit kidogo. Juu per cow every day anafaa kukula 800, atumie 800. So the moment 800 shillings per cow.
800 what shillings per cow per day?
So the moment maybe tumekosa majani within, tunaendea mbali, inakuwa costly kidogo.
And I'm looking at umesema one average one cow inakupea 30 liters and you've said lazima ukeep records. So kwa hii shamba una ensure ume keep records. How do you keep your records?
Okay, kama tuko na wafanyikazi venye umeona tuko na wafanyikazi sita, kila mtu ako na ng'ombe zake. So huyo akikamua anaenda ana record. The following day ana record. Kila mtu ana record. Huyo ng'ombe akipata mimba ata record hiyo ng'ombe iko na mimba na imepata from this date. So tutakuwa tunaihesabia. So hata tukiona ime drop tutajua ni inaaffectiwa na mimba.
All right, asante sana Muchiri. That was so much insight for our first part. Do not go too far. We will be back after this short commercial break with so much more on milk production.